Katika kijiji cha Lucky Summer, eneo bunge la Ruaraka, kaunti ya Nairobi, tunajumuika na Kepha Nyambane, jamaa aliyegutusha taifa kwa kusimamisha msafara wa Rais Uhuru Kenyatta.
Ukiona nimesimama mbele ya msafara ama mbele ya gari ya rais, nimefika mwisho. Naona. Na mimi sikuwa na nia mbaya. Nilikuwa naomba niongee naye. Naona.
Kepha Nyambane na mkewe wanatokwa na machozi wanapokumbuka tukio hilo.
Sasa usiku ndio akakuja. Penye ameingia mtoto wake huyu mwenye hayuko hapa akamuuliza, "Hey daddy, nimekuona kwa news kwa jirani. Ulikuwa umesimama kwa barabara kwa gari ya president." Baba yake akamuuliza, "Uliona wapi?" "Nimeona kwa jirani." Alishindwa aambie mtoto nini. Mimi nikanyamaza sasa. Mtoto alikuwa sasa ananiuliza maswali, anauliza, "Kwani mami, daddy si angekanyagwa na hiyo gari ya president?" Nikamwambia hapana, hao ni binadamu hawangemkanyaga. Na sasa si Mungu siku moja atampea tu kazi na yeye aache kuhangaika. Na sisi tuishi vizuri kama watu wengine. Nikamwambia baba yako atapata kazi.
Katika video hii, Nyambane anaonekana kujawa na furaha wakati msafara wa Rais Uhuru Kenyatta ulipotua, na kabla ya kuku kumeza punje, Kepha alijitosa katikati mwa barabara na kusimamisha Rais Uhuru Kenyatta aliyekuwa akitoka kwenye hafla ya ufunguzi rasmi wa kichinjio cha kisasa cha Neema katika eneo la Lucky Summer.
Na nikaomba Mungu, mimi ni Mkristo, hii ni Biblia yangu hii. Naona. This is my Bible. I pray the Holy God. Mimi nilijua tu Mungu siku moja atanionekania. Ambapo sijui ni lini.
Tulikuwa na hata TV hatuna yenye utaweza sikia hata news ama uone. Sasa mimi nilikuwa naambiwa hatuna majirani. Ilibidi ningoje ya saa 1 niingie kwa jirani nijionee. Penye niliona ukweli wa Mungu nilitokwa na machozi.
Ni taarifa iliyogongwa vichwa vya habari ambapo baadhi ya Wakenya wanamshutumu Nyambane kwa hatua ambayo inahatarisha maisha ya rais. Hata hivyo, wengine wanamiminia sifa tele jamaa huyu.
Nilipoona wameshuka wengine wakuja nikahofia. Kabla wanifikia, lakini aliwaambia wachana huyu kijana. Na akaniambia kijana tutaongea. Huyo jamaa alishuka ndiye alikuja akanisukuma wakiwa na huyo polisi mmoja alikuwa amevalia blue, sijui ni blue ama nini. Wakanisukuma nikamkia ile mkokoteni. Naona hii sikio hili halisikii saa hizi.
Na sioni security threat yoyote hapo. Sababu ni Mkenya aliamka saa 9 usiku kwenda kupigia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kura bila ukabila.
Kuamuru president anasimama kwa barabara na hizo mabunduki zote, hizo security yote, si tafadhali. Githeri man waliitiza tu ya kukula, lakini huyu amefanya kazi ya maana.
Mkewe Nyambane pia anadondokwa na machozi, machozi ya ufukara.
Nikamwambia ukweli, umefanya kitu yenye hata mimi mwenyewe nimeshindwa hata kukula kwa nyumba. Chakula nilipika hata nilishindwa kukula. Juu sasa hiyo mimi kwa kisheria mimi naelewa hata gari ya president ni ngumu hata raia kuikaribia. Sasa niliona ni kama ni kitu yenye ni Mungu tu ndiye aliingilia katikati, huyu mwanaume akapatikana kama ako hai.
Wao wanaishi katika nyumba hii ambayo haina stima, na ili kupata taarifa za kila siku, pembeni wanacho kiredio hiki wanachokinunulia betri.
Kama mzazi, si mimi ndio nimeleta hao kwangu. Mimi ndio nimezaa watoto. Umerudi kama huna kitu. Utaambia nini? We mwenyewe una feel guilty, unaona? Unashindwa utaingiaje? Hata unaweza jificha tu nje mpaka masaa yaishe, ndio ukirejea angalau upate wamekula ama hawajakula. Unaona?
Jamaa huyu ambaye amekuwa ni mtu mashuhuri katika mtaa wa Lucky Summer anaborongwa na mawazo akiwaza na kuwazua jinsi atakavyojinasua katika lindi la umaskini.
Saa zingine ataenda atafute, na hata hii pombe yenye venye ni kama alikuwa amekunywa ni juu alikosa hiyo jua kali venye alikuwa ameenda kutafuta. Sasa katika kuingia tu ndio yani apunguze stress. Juu hata saa zingine akienda akikosa, saa zingine anakosanga kurudi kwa nyumba juu hana pesa. Atakuja aje kuniambia hajapata. Anashindwa kurudi.
Upande wa serikali hauna shaka na Nyambane, huku msemaji wa serikali Cyrus Oguna akisema ilikuwa ni furaha kwa Nyambane kumwona Rais Uhuru Kenyatta na kwamba hamna tashwishi yoyote na usalama wa Rais Uhuru Kenyatta. Ni kilio cha vijana wakitaka tu sikio la Rais Uhuru Kenyatta angalau kuweza kutatua mojawapo ya changamoto zinazowakumba. Mojawapo ya changamoto hizi ni ukosefu wa kazi. Kwa sasa kibarua kinachomkabili Rais Kenyatta ni iwapo ataweza kutekeleza hizi ajenda kwa Wakenya. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.